Hata kama wewe ni mpya kabisa wa hii software, unachokiona hapa hakina utofauti mkubwa na Adobe Photoshop. Kwa hiyo unachokiona hapa hakitakuwa na tofauti kabisa na kile ambacho mtu anayetumia Adobe Photoshop au ukiwa kwenye Adobe Photoshop utakiona. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja kudesign hii project ambayo umeiona hapa. So experience hii unaweza ukaitumia kwenye kudesign kazi ambazo ni kwa ajili ya kuprint. Kumbuka kwamba Adobe Illustrator ni nzuri kwa ajili ya print design. Na rollup banner ni mojawapo ya material muhimu sana ambazo huwa zinahitajika. Mtu yeyote akikupa kazi ya kudesign logo, probably atakwambia anataka rollup banner, company profile na vitu vingine kama hivyo. Kampuni au biashara nyingi. Kwa hiyo sasa ukiwa hapa kwenye home studio, I mean kwenye home screen ya Adobe Illustrator, hivi ndio vitu tutakavyoviona. Kwenye Photoshop tulisema kuna create new, kuna open. Lakini vile vile kwenye Adobe Illustrator unaona hapa kuna open, kuna create new, kuna open na kuna command menu hizi hapa, file and all stuff. Lakini hapa kuna vipengele kadhaa ambavyo ni zile preset ambazo unaweza ukaanza kudesign kazi yako. Chini kuna recent. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo tu na Photoshop, kwa maana hizi hapa kwenye Photoshop hazipo. Ili uweze kuzipata hizo lazima uje hapa create new au uje hapa file then sema new. Recent ni zile zile project zote ambazo zishawahi kufanyika kwenye hii project. Kwa mfano unaweza ukaona huku hapa kulikuwa kuna logo design process, vikorokoro hivi, hapa tulikuwa tuna design logo, hapa vyeti na vingine vingine kama hivyo, kuna barua kadhaa and all stuff. Kwa hiyo ni kazi ambazo zimefanywa ndani ya hii program yetu. Sasa nikitaka kuanza kazi mpya natakiwa nije hapa file, then itakuja dialog kama hii hapa ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo hiki hapa I hope mnaweza kuona kama kilivyo kwangu. Sasa rollup banner huwa zinakuwa na vipimo mbalimbali. Kwa mfano rollup banner kubwa na ambayo tunaenda kudesign leo inakuwa na 85 kwa 200, 200 cm. Kwa hiyo distance ya kutoka juu kwenda chini ambayo ni height inatakiwa iwe ngapi? 200. Lakini kabla ya kufanya hayo, hakikisha hapa kwenye hii point, kwa maana ya hizi tunaziita unit, weka centimeter, ndio vipimo ambavyo vinatumika kwenye hizi kazi za kuprint. Then hapa kwenye height weka 200, lakini hapa kwenye width kwa maana ya upana weka 85. Hicho ndio kipimo ambacho most of roll up banner zinakuwa na kipimo hicho. Then hapa kwenye preset detail kwa maana ya jina la hiyo design unaweza ukaipa jina kwamba hii ni Zeno Pay Payment, unaweza ukaipa jina lolote, roll up banner. Kwa hiyo baada ya hapo, then kwenye artboard hapo unaweza ukaona kuna inaonekana artboard iko moja, weka mbili, weka tu artboard na makusudi na reason ya kusema hivyo. Then ukishuka hapa kwenye advanced unaweza ukaona kuna color mode. Mnakumbuka kwenye color mode tulisema ni color mode ipi kwa ajili ya kazi za kuprinti? I hope mnakumbuka na mnajua ni ipi. Then baada hapo bonyeza create. So baada ya kucreate, kumbuka hapa kwenye artboard niliweka artboard mbili. Sawa eh? Kwenye artboard niliweka ngapi? Artboard mbili. Kwa nini mbili? Utaelewa kwa nini. Tunachotakiwa kufanya hapa, tutaingiza design ya kwanza ambayo imekuwa designed, then tutaitumia kama reference ku design upande wa pili. Sasa tukiwa tumefungua hivi design zetu ziko karibu sana, tuna uwezo wa kui-squeeze hii nyingine iende kulia. Unafanyeje? Ukija hapa kwenye hii sehemu hapa, hii inaitwa edit artboard. Ukiklik hapa hapa, halafu then ukija kwenye artboard mojawapo kaiklik au yoyote ile, itakuonyesha kwamba you are capable kuweza kuimove. Kwa mfano hapo unaweza ukadrag ukasogeza kulia kama hivi. Kwa hiyo unaisogeza kulia kama hivi, unapata space kama hivi ambavyo unaona. Kwa ukishapata space kama hivi, then unarudi kwenye hii ya kwanza inaitwa selection tool, au kwenye Photoshop ni move tool. Kwa hiyo ukiselect kama hivi unakuwa umezitenganisha. Then baada ya hapo njoo file, kisha sema place linked. Yes, itafunguka kama hivi. Baada ya kufunguka kama hivi, basi tuende kwenye faili letu ambayo tumeweka asset ambazo tunazitumia kudesign. So tuchukue ile design, chukua hata hii PDF then place. So hii PDF ikiingia ndani tutaamua sisi iweze kukaa wapi. Kwa hiyo ukishataka ukiclick place inakuletea option kama hii ambayo wewe njoo kwenye hii corner hapa, drag like unachora hivi. Kwa hiyo drag, kwa sababu kipimo ni sawa, utakuja utaiplace hapa kama hivi.
Kwa baada ya kuachia utagundua kwamba sasa hivi tuna design mbili. Kwa design ya kwanza imekaa hapa na design ya pili imekaa hapa. Haya, baada ya hapo sasa kama kawaida tukianza kudesign kazi yoyote ile mara nyingi huwa tunaanza na background. So unaweza usione, lakini ukiangalia kwa makini hapa kwa kutumia hii zoom tool, ukizoom kama hivi unaweza ukaona huku nyuma kuna background, lakini hapa haioni. So baada ya hapo tena nita place background kwa sababu tumesema tunapo design chochote tunaanza na background, then vitu vingine ndio vinafuata. Kwa hiyo nita place background. Background iko wapi? Nitakuja nitasema file, nitasema place. Moja kwa moja nitaenda kwenye design yetu, nitafungua kwenye links. Ukifungua kwenye hili file utakuta kila kitu kipo. Kwa hiyo hakikisha umefungua hapo, then background, I don't know why haionekani hapa. Ngoja nije hapa. Labda nijaribu ku open hii. Yes, hii ndo background. Kwa hii ya kwanza hapa ndo background yenyewe. Kwa hiyo nitaiclick alafu nita place. Baada hapo itaingia ndani. Nita zoom out kidogo ili niweze kuona kwa karibu, then naweza nikaiplace kama hivi ikaweza kutosha hapa. Sasa kinachotokea ni kwamba ukiiplace hivi inakuwa haitoshi, inapitiliza nje. Sio shida, wewe ipitilize nje. Unaweza ukashuka hata kwa huku chini. Ukishusha kama hivi, ukitaka kuscale ndani ya Adobe Illustrator inatakiwa ubonyeze shift then ongeza hivi. Usipobonyeza shift ukianza kuscale kama hivi itaanza kujiminya na kuharibika. Kwa hiyo hakikisha huingii kwenye huo mtego. Shikilia shift, sawa? Select layer, shikilia shift then drag kwenda juu kama hivi. Then baada hapo achia vyote, utapata kitu kama hiki. Sasa hii ikizidi huku pembeni tofauti na Photoshop. Huku sasa inachotakiwa kufanyika, uchukue hii rectangle tool then udraw shape ya rectangle inayofit kwenye hili eneo. Kwa hiyo nita draw shape ya rectangle ambayo ina fit hapa, kisha nitaachia kama hivi. Baada ya hapo nita select hii hapa inaitwa move tool au selection tool, then nita select zote kama hizi, nita drag, nita select kama hivi. Then baada ya hapo nita right click, nitasema make clipping mask. Utaona itakachofanya. Nikiclick make clipping mask, unaweza ukaona imekuwa very smart na imeweza kukata kama hivi. Kwa hiyo ile design yangu pembeni haijazidi tena. Baada ya hapo nita select huyu, nitapunguza opacity. Opacity tunapunguza wapi? Kisha mselect huyu, njoo hapa kwenye opacity, ukiclick hivi slider, ukishusha, unaweza ukaona inafanyaje, inapungua. Kwa unaweza ukaweka 15 au 17, yoyote ambayo wewe uko comfortable. Sawa. What next? Baada ya hapo tunataka tuanze sasa kufuata hii design. Kwanza tuchore hii shape. Kuna shape ina rangi nyekundu iko huku nyuma. Kwa hiyo tunafanyaje kuichora hiyo shape? Tuje hapa kwenye hii rectangle, then tunaweza tukachora shape fulani ambayo inaishia eneo kama hili hapa. Ukikadiria vizuri unaweza ukaona, lakini kama huwezi kukadiria vizuri ili uwe perfect, unaweza ukaja view ukasema ruler then show ruler. Ruler hizi zikionekana, unaweza ukadrag ruler mojawapo ukaja kuiweka kwenye hili eneo ili uwe na uhakika kwamba design yako na wewe inaishia hapa. So tulichora shape hapo. Ukirudi kwenye selection tool tulichora shape hapa ambayo ni hii hapa, lakini hii shape ilikuwa haina fill color. Unajuaje haina fill color? Kwenye Illustrator pia kuna option bar hii. Kwa hiyo hii ni fill color na hii ni stroke. Kwa hiyo zote zimewekwa none au no color. Kwa hiyo select hapa then chagua fill color, lakini hapa ambao ni nyekundu. Kwa hiyo utapata fill color kama hii hapa. Ndio ambao tunaiona huku. Then baada hapo select hii kona, hii kona, hii angle hii, ambao unaweza ukatumia hii direct selection tool hii ukaiona hii angle kama hii, au hata huyu hapo unaweza ukatumia, then ukachagua hii angle, then double click hii angle. Ku double click hii angle kutakuwezesha wewe kuweza kudrag ili uweze kutengeneza design au shape yenye muonekano kama huu. Kwa drag kadri unavyoweza ili upate shape hiyo. Nadhani mpaka hapo inaweza kuwa kuna mfanano fulani. Lakini kitu cha msingi kabla sijaenda mbele, hii background kwa sababu sasa hivi hatutaitumia tena, ni vizuri uilock. Kwa hiyo select hii background hii, then njoo hapa object, kisha lock selection. Kinachofuata sasa hapo, nitafanyeje? Nita select hii. Sasa nataka ni duplicate hao wawili. Kwa nini na duplicate? Nitakwambia hapo mbele kwa nini. Nataka huyu, maybe nataka nirudishe kidogo huyu awe mwisho hivi. Sasa nataka hii ni select ni duplicate ziwe mbili. Unafanyeje? Shikilia alt kwenye keyboard yako, au ukiwa umemselect huyu kufanya maisha kuwa rahisi, njoo edit kisha copy, then njoo edit kisha paste. Watakuwa wawili kama hivi, copy edit copy paste kama hivi. Then Nitakuja file, then nitakuja place. Nitakuja kutafuta picha ya huyu dada hapa ambaye anafanya malipo, then nitasema place. Then picha itakuja, then nitadrag hii picha. Ukiangalia vizuri kwenye hiyo design kuna picha nyuma, ingawa huwezi kuiona kwa haraka. Then picha ikija ikiwa na size hii, nikitaka kuiongeza size, shika shift. Shika shift alafu drag kama hivi. Kwa picha yangu itakuwa kubwa kiasi hiki. Ukiona kubwa sana, unaweza kupunguza kidogo, then nikaisogeza kama hivi. Sasa kwenye ku clip mask, kwa sababu hii picha inabidi tu clip mask isizidi huku pembeni. Kwenye ku clip mask kitu cha kuzingatia ni nini? Unapo clip mask kwenye Adobe Illustrator, shape inatakiwa iwe juu, then picha iwe chini. Kwa hapa iko kinyume chake, picha iko juu, shape iko chini. So unachofanya unafanyaje? Drag kwenda kulia, select hii nini, hii shape yetu, right click, sawa? Njoo sehemu iliyoandikwa arrange hapa, bring front, bring front kwamba ikae juu. Kwa ukibonyeza bring front, kinachotokea ni kwamba hii itakaa juu. Kwa unachofanya una select hii picha, unairudisha eneo lake ikae kama hivi, kama hivi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba picha itakuwa chini na hii shape yenyewe itakuwa juu. Kwa hiyo uta select hawa wawili hawa, then right click, nenda sema make clipping mask. Kwa hiyo kitachotokea utatokea kitu kama hiki. Niambie kama tunaenda sawa hapo, lakini kabla sijauliza hamjanijibu. Huyu sasa tuliokuwa tumemkata nitamrudisha hapa kwenye hili eneo. Sorry. Nitamrudisha hapa, lakini kabla hajapotea nitakachofanya nataka huyu tena naye akae juu. Kwa ku bring front, right click, sema arrange bring front, atakaa juu. Then nitakuja nitamweka kitu kama hiki. So baada ya hapo sasa nitakuja kupunguza opacity ili picha ionekane kwa mbali. Kwa ukiangalia saizi kwenye design yangu utagundua kwamba huyu mdada anaonekana lakini ni kwa mbali. You see? Anaonekana lakini ni kwa mbali fulani hivi tunaweza tukamuona. Na anaonekana anafanya malipo. Hapa tumeshapata skeleton na sehemu ya kuanzia. Kinachofuata sasa ni haya maneno, tuweke haya maneno. Haya, font, I'm not sure kama install font. Font ambayo mimi nimetumia hapa inaitwa Mona Sans, Mona Sans. Kwa hiyo hapa nitaanza kuandika get started with Zeno Pay, maneno yote niliyotumia kuyaandika humu. Kwa hiyo nikija huku nitayafungua haya maneno hapa, nitasema open with Microsoft Word. Hata WordPad, hata kama una Microsoft Word unaweza kutumia hata WordPad kukafungua haka. Hii hapa. Kwa hiyo inabidi nitafute maneno ya mwanzo kabisa yale ambayo ni yapi ili tuokoe muda. Hii haya hapa. So nitaselect haya maneno alafu nitayacopy, then nita minimize. Then baada ya hapo nitakuja hii sehemu ya kuandika kwenye text tool, nita draw like na draw shape fulani. Kwa hiyo nita draw kama nachora shape fulani hivi. Njia mojawapo ya kuandika maneno na kwenye Photoshop tumejifunza. Then nitabonyeza Control V. Then Control V kwa maana ya kupaste. Then nita highlight haya maneno, nitakuja kwenye fonts hapa kwenye option nitaandika Mona Sans, then naweza nikaweka regular. Haya, baada ya hapo nitakachofanya nitabadilisha size ya mwandiko, labda niweke 150, nadhani niliweka 120, 120 kama hivi. Yes, 120 nadhani ina make sense. Ina make sense. So then labda tujaribu kuweka hiyo 150 tuone inakuwaje. Haya, 150. Then baada ya hapo unaweza ukaona get started with the Zeno Pay. Then una drag kama hivi, unasogeza kama hivi. Kitu ambacho kingine ambacho unaweza kukifanya kikakusaidia hasa kwenye kuguide, mimi najua maneno yaishie wapi. Kwa wewe unachoweza kufanya, hizi rula hizi kama uzioni, Control R. Select hii rula isogeze eneo kama hili, ikae hapa ikuguide. Chukua hii rula isogeze eneo kama hili, isogeze ikae hapa kuguide. Chukua hii rula isogeze eneo kama hili, ikae eneo kama hili ikuguide. Lakini pia shuka chini, huku chini drag hii rula ilete hapa eneo kama hili iweze kukuguide. Then nakushauri hizi rula pia ziselect kama hivi, kama hivi. Then njoo object kisha lock selection ili ziwe locked zisihamehame. Pandisha pia huku juu, hakikisha hii hapa object lock selection ili iwe locked kama hivi. Baada ya hapo utasogeza kidogo mbele, then hii Zeno Pay Kwanza zote inabidi color ubadilishe. Kwa ukiwa bado umeziselect, njoo kwenye color, weka white. Tena ukiwa bado hujafanya kitu kingine chochote, unaweza uka double click ili u highlight. Double click, then select hii Zeno Pay payment gateway, then njoo kwenye font weight, weka maybe black iwe nene kama ambavyo inaonekana huku kwangu, then weka selection tool, then unaweza ukarudisha hivi. Then kingine ambacho unaweza ukafanya, ukiangalia haya maandishi, distance kati ya mstari na mstari ni kama kubwa hivi. Maybe unachoweza kufanya, unakuja njoo hapa kwenye character, click hii character, hii tunaita leading. Distance ya mstari na mstari unaiongeza kwa kupunguza size ya haya maandishi. So unaona 206 200. Yes, kama hivi naona inatosha, then click hapa. Haya, wakati huo mimi nitaenda kuandika haya maandishi mengine ambayo tulisema kwamba yenyewe na ya copy tu huku jamani, sitarudia kwa sababu tumesha nani, tulishaonesha maneno yaliko. Kwa hiyo nitayacopy, then nitakuja hapa nita select text tool, then nita draw kama nataka kuweka maandishi yangu mengi ndani kama hivi, then nikiachia kutakuwa kuna maandishi ndani. Baada ya hapo nita control V kupaste au nitabonyeza edit, then nitasema paste, kwa maneno yatakaa kama hivyo. Haya, so kuongeza hii box ya maandishi unasogeza kama hivi. Haya, sasa haya maandishi ukiangalia size yake ni kubwa, inaonekana hii size ya maandishi pia ni 175 ambayo ni kubwa sana. Sasa cha kufanya haya maandishi, jaribu kuanza kuweka nusu ya haya maandishi mengine. Kwa 175 ukigawa mara mbili unapata kama ngapi? Labda 85. Imeandikwa Panasonic 85. Then ukiklik hapo unaweza ukaona sasa hivi yamepungua. Kwa hiyo unaona kama 85 ni nzuri. Lakini distance ya mstari na mstari ni kubwa. Njoo hapa kwenye character, then cheza na leading. Leading punguza kama hivi, kitu kama hiki. Lakini pia color, pia njoo ubadilishe color, weka white. Then unaweza ukaona namna maandishi yalivyokaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna maandishi yamekaa vizuri kama hivi. Sawa. Then I'm sure hapa tutakuwa tumeenda sawa na pameeleweka. Uzuri ni kwamba hili box kulipunguza pia maandishi sehemu yaliyochukua pia na yenyewe yanafanyaje? Yanapungua. Haya, baada ya hapo unaweza ukajaribu kupunguza, labda tuweke 80. Yes, labda 80 nadhani kama yanakaa vizuri zaidi. Sasa kinachofuata ni hii shape hapa, nachora hii shape. So ukiangalia hii shape kwa makini, nikizoom utagundua kwamba kuna namna hii ni rectangle, lakini huku kona zimekuwa kona huku zimekuwa edges zimeondolewa, ziko sharp. Tunafanyaje kuchora hiyo? Njoo kwenye hii design sasa. Baada ya hapo njoo kwenye rectangle, just draw kama unachora rectangle kama hii hapa, then kadiria napunguza size kama hivi, then hizi hapa zinaitwa direct selection tool. Kwa hiyo cha kufanya, kwa mfano hii nikizoom kwa karibu muone, unaweza mkaona hapa. Nikirudi huku kwenye direct selection tool unaona ina point mbili, huyu na huyu. Sasa hapa niki adjust hii point kuua hivi, itaua kona zote za upande huu kushoto ambako hatuoni na huu upande wa kulia. So utakiwa kufanya hivyo. Nita edit, nitasema undo. Ninachofanya na select hii hapa kona, then na select control, na select na hii kona nyingine hapa. Then nita drag hii kwenda left. Kinachotokea ni kwamba hizi kona huku sharpness itaondolewa, lakini kirudi huku upande wa pili huku naona imefanya hivyo hivyo tena. Anyway, so tutafanya kinyume chake. Kwa tuta select huyu, tuta double click, tuta double click huyu, then tutarudisha kama hivi. Tutamselect huyu, tuta double click, halafu tutarudisha hivi. Kwa hiyo tunataka huu upande wa mwanzo uwe kona zake ziko sharp, lakini upande wa pili huu kona zake zimeondolewa, umetengenezwa nini? Round au edge yenye muonekano kama huu. So let me know kama umenielewa hapo, lakini kiufupi ni kwamba ukiselect huyu na huyu then ukadrag kama hivi, inabidi uwe kona moja. Kwa hiyo una select huyu, ukimselect huyu peke yake, then unaweza ukadrag kama hivi, au ukitaka kuwafanya wote wawili just select huyu na huyu then drag kufanya hivi, hizi edges ziweze zisiwe sharp. Nini kinachofuata kwenye hii design? Kinachofuata kwenye hii design ni picha. Inabidi tuweke hizi picha mbili hapa. Kuna hizi picha ya huku na ya huku. Kwa picha hizi tunazifanyaje?
We get covered. Picha tumewekea kwenye project. Kwa hiyo cha kufanya, njoo file, kisha sema place. Fungua design yetu, nenda kwenye links, utaziona picha. Picha ya kwanza hii na ya pili hii. Kwa hiyo ya kwanza ni hii hapa, place. Obviously ikiingia kwenye Adobe Illustrator inakuja kama hivi. Then we drag kama unachora kama hivi. Then achia, utaona picha yetu imeweza kukaa kama hivi. So ukirudi kwenye selection tool unaweza ukaisogeza picha unavyotaka kama hivi, au unaweza ukaiweka ikakaa kwa huku, then unaweza ukaongeza size ikakaa kama hivi. Unaweza ukaipandisha juu, then ukaja file ukasema place, ukachukua picha ya pili ambayo ni hii ukasema place, then na yenyewe ikishakuja utadecide sasa uweze kuidrag na kuiweka kwenye position kama hii hapa. Kwa hiyo ukidrag kama hii, ukiangalia hii bado ndogo, shikilia shift unapo scale, vuta kama hivi. Usiachie shift, then sogeza kama hivi. Na njia ambayo unaweza kutumia kuhakikisha kwamba ziko sawa, select na huyu huku umeshika shift ili uweze kualign. Kwa hiyo nikishusha kidogo, niki zoom out kidogo, unaweza kaona, unaweza ka control alama ya kutoa, kuzoom out, control alama ya kujumlisha, kuzoom in. So unaweza kaona size zinatofautiana. So nataka size ziweze kuwa sawa. Baada ya hapo just select hii hapo. Ukiklik hii itajaribu kukuonyesha kwamba design ya kwanza inaishia wapi na ya pili wapi. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuscale then uone kama yes, kama hapa naona kama ziko sawa. Then hapa huyu wa juu mpandishe. Yes, kama hapa picha zote ziko sawa, kwa sababu kama ni simu zinafanana, jitahidi ku maintain proportional unapo scale. Kwa hiyo uta select huyu na huyu, then unaweza ukawashusha chini kidogo, lakini pia unaweza ukawa select shift ukawa size kama hivi, wakakaa wakawa wanaonekana kama hivi, wako poa. Haya, kwa hiyo sasa the next step tutengeneze hii shape. Unaona kuna shape fulani hapa ina rangi hii kama ni nyeupe ambayo sio nyeupe. Cha kufanya hapo, what to do, tengeneza shape ambayo ina fit ili eneo. Tunafanyeje? Cha kufanya hapo, njoo kwenye shape tool, then just draw shape yako. Maybe nadhani ilikuwa inaishia hapa kwenye hizi ruler. Kwa hiyo draw shape inayotoka hapa inashuka mpaka hapa chini mpaka ili eneo kama hapa. Then I think inatosha. Baada hapo achia. Then color ya hii shape, njoo hapa kwenye hizi color, foreground na background color. Just double click au click tu hata mara moja. Double click by the way, ukiklik mara moja haitakubali. Then kwenye rangi hapo unaweza kaona hii sio pure white. Na mimi napenda kutumia, ukiwa una design, ukiwa unamaanisha rangi nyeupe, usiweke pure white. Weka color code hizi hapa. F4, F4, F4. Utapata rangi ambayo sio pure white, ambayo inatofautiana kidogo na paper na rangi ya paper. Kwa hiyo ukiweka okay sasa hivi utaona tumepata rangi ambayo ina muonekano kama huu hapa. Na hapa tumeweza kuziba huu upande sasa hivi hapa hizi simu hazionekani tena vibaya. Kwa hata design yetu ikifikia mwisho au tamati itakuwa na muonekano mzuri. Color code ni F4, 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 F4 mara tatu. F4, F4, F4. Haya, so nitataka ni hizi kona kidogo nipunguze sharpness. Kwa hiyo uta double click hapa na utashikilia shift then uta double click na huyu. Then hizi kona mbili hapa kidogo nitazidrag kama hivi. Kwa hiyo nitapata matokeo kama haya. Kama bado select huyu, shika shift select huyu then vuta kidogo kama hivi. Kwa hiyo hapa I'm comfortable kwamba ziko sawa. Haya, baada ya hapo tuweke haya maneno check our services. Kwa haya maneno mimi nilikuwa nishayaandika. Nitarudi hapa check our services. Nitakuja hapa kwenye text tool hii sasa na click tu mara moja, then nabonyeza edit, then nasema paste. Maneno yetu yatakuja kama hivi. Then nitakuja kwenye haya maandishi nita highlight, nitaongeza size, maybe tuweke, nadhani si yaende size ya na yale, lakini anyway tuweke hii 140. Select haya then weka kama hapa hivi, kitu kama hiki. Then color weka red, weka color red. Unaweza kupata matokeo kama haya, lakini tunaweza tukabadilisha na weight ya font, hata tukaweka bold. Bold kama inapiga kelele sana, tuweke hata semi bold, kitu kama hiki. Haya, maybe tunaweza tukachukua hii hapa hii shape, kuchukua hii shape kuicopy, Select alt, then unaweza ukadrag ukamleta huku kama hivi. Kwa hiyo ukimleta huku kama eneo kama hili, anaweza kakaa hapa. Then tutabadilisha rangi awe red. Kwa tutakuja kwenye color tutaweka nyekundu. Lakini nadhani hii shape si iko chini, so maybe to right click tuje arrange to bring front. Yes, ilikuwa iko chini ndio maana ilikuwa haionekani. Kwa maybe ni zoom kidogo, kwa sababu sasa hivi natakiwa kona zote ziweze kuwa na nini na angle ambazo ziko drained kama. Kwa nita double click huyu, nitaweka okay, nitashikilia shift na double click huyu, nitaweka okay, then nita drag kama hivi. Kwa hiyo kona zote zitakuwa zina muonekano sawa na ile ya awali. So nita select huyu, nitamweka hapa ambapo naamini ni katikati, then nita select na huyu, then nikiwa nime select wote nitakuja hii alignment, center alignment, kwa nita click hivi ili niweze kuwa center katikati. Then baada ya hapo nitarudi, nita zoom out ili niweze kuona design yote kwa uzuri kabisa. I hope hapo hapana changamoto yoyote. Niandikie hapo namba 10 kama tunaenda sawa, then nitaenda kwenye text inayofuata. Niandikie namba 10 hapo ili tuweze kuenda sawa kama tunaelewana. Then nitaingiza hii icon pamoja na hii secure ni nini. So cha kufanya hapo, nilikuwa na kuna vimistari vyekundu nimevichora hivi. Hivi vimistari nilivichoraje? Good. Hizo ni nini? Ni stroke au kwenye hii line hapo. Unaweza ukatumia hii line au ukatumia stroke, lakini tumia hii line hapa. Hii line hapa. Au ukija kwenye nani? Kwenye rectangle unaweza ukachukua rectangle, lakini tumia hii line. Hii line unafanyeje? Chora line kuanzia hapa kwenda kulia. Unachoraje line? Shikilia shift ili kuchora line iliyonyoka. Ukichora line kama hivi inaweza kaenda hata hivi, lakini unataka line inyoke. Kwa hiyo shikilia shift then chora line kama hii. Kitu kama hiki. Then ukishachora achia. Then ukija huko kwenye color stroke, ongeza stroke yako. Unaweza ukaweka 0.2 au 0.5, then njoo kwenye color weka red. Then unaweza ukajaribu kuweka 1 uone. Yes, nadhani moja it's like anatosha. Then ukishatengeneza ka kwanza, unashikilia alt, una copy. Unaweka wa kwanza hapa, hebu naamini unaishia hapa, unaachia vyote. Then unashika tena alt, una copy. Unaenda kapili, unaachia. Then unashika tena alt, una copy. Unaachia tena hapo, unakuwa una duplicate kama hivi. Kwa hiyo 1 2 3, 1 2 3. Kwa hapa tutakuwa 4, bado moja. Kwa hiyo maybe unaweza ukashusha kidogo chini huyu, then ukachukua kengine uka drag na ukashusha chini kabisa hapa, akakaa hapa. Then unaweza uka select hawa wote, uka select huyu hapa, ukashikilia shift, uka select huyu, huyu, huyu na huyu kama hivi. Then kwa sababu naona kama wamepishana hivi, na wenyewe ukawa align center hapa, uka click hivi, wakawa aligned center kama hivi. Haya, then tuingize maneno yetu pamoja na icon humu sasa. Nenda kwenye text tool zako, I mean kwenye text zako, angalia ya kwanza ilikuwa ni nini? Secure payment processing. So unakuja huku natafuta maneno ambayo nilikuwekea hapa. Actually ameanzia chini, kwa hiyo alikuwa anaenda kinyume chake. Kwa secure payment processing utaya copy, then utakuja hapa utadraw kama shape fulani kama nataka kuandika ndani. Then baada ya hapo utakuja kwenye edit, utapaste maneno chini, lakini kama unayo unaweza kaandika. So mimi nita highlight yote, yanaonekana 140. Kwa hiyo tujaribu kuweka 90 tuone muonekano wake. Bado tuweke labda 140, tuweke 70, tunaweza tukaona yes. Then kwenye font weight tuweke regular. Then huyu hapa wa juu secure payment tumbadilishe, tumweke maybe bold au hata tumweke extra black. Yes, kitu kama hiki. Sasa ukizoom hapa hizi text sasa hivi utagundua kwamba hapa inaonyesha kuna alama nyekundu alafu kuna alama ya kujumlisha. Hiyo inamaanisha nini? Kuna maneno mengine yanaendelea huku chini. So ili usecure haya maneno, ukiklik hapa, ukidrag kwenda chini hivi, utaona maneno mengine yaliyoko chini, au ukivuta kwenda kulia kama hivi, maneno yanaweza kafanyaje? Yanaweza yakapungua. Kwa hiyo sasa hapo utaangalia ni lipi ufanye, lakini ukiangalia kwa makini utagundua maneno bado yako mengi. Kwa hiyo cha kufanya hapa tupunguze size bado, tuweke labda 60 60 kama hivi. Lakini kingine tunachofanya, distance kati ya mstari na mstari ni kubwa. Kwa hiyo tunachofanya, njoo character, tuchague tucheze na leading, tupunguze leading pia iwe kitu kama hiki, labda tuweke 70. Yes, kwa hiyo unaweza ukaona hapa tunakuwa na matokeo yale ambayo tulikuwa tunayataka, lakini nadhani hizi text pia ni nyekundu. Yes, kwa hiyo tutakuja huku tukiwa tumeselect huyu, tutakuja kwenye text tutaweka red, kitu kama hiki, lakini bado tunaweza tukaselect hii tukadrag tukasogeza hapa.
Baada ya hapo sasa tutabidi tuweke nini? Tuweke icon. Anyway, sasa cha kufanya nitafungua ile project file ambayo nilitengeneza mimi, ambayo ni hii hapa, hii hapa. Nitafungua ile project ili ni copy kule. Sorry, I don't know ilikuwaje wakati na package icon hazikuingia wakati kila kitu kilikuwepo. I think kuna mistake na siku cross check. Kwa hiyo ninachofanya, nataka hii icon hapa. So nitakachofanya hii just edit copy. So nita copy hii, then nitarudi kwenye design yetu hii, nitakuja nitasema edit, maybe nijaribu ku place in a place. Yes. Kuna kitu kinaitwa paste in a place kwenye Adobe InDesign, I mean Adobe Photoshop, Adobe Illustrator. Paste in a place, it means una paste kitu sehemu ile ile ambayo kilikuwa mwanzo. Kwa hiyo kuna edit paste ya kawaida ambayo ukipaste hapa kinaweza ikaja sehemu yoyote kama kimekuja hapa. Lakini nikifuta hivi nikaja nikasema edit, nikasema paste in a place, itakuja exactly eneo ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa mimi jukumu langu ni kuselect hizi text pamoja na hii hapa icon niliyoiweka, ni wa align hivi horizontal hivi. Kwa hiyo nikiwa align hivi watakuwa wako sawa. So kinachofuata baada ya hapo ni kuchukua haya maneno na kushikilia alt, then na drag na kuleta huku kama hivi. Sawa. Then nitachukua hii icon nitaidrag nitaileta huku vice versa, kwa sababu ukiangalia kwenye design ndicho ambacho nilikuwa nafanya kutofautisha, lakini kuleta mvuto. Then nitacopy text zinazohusika hapa ambazo ni nini? Nadhani hizi merchant account processing. Kwa hiyo nitakuja nitazi paste hapa. Baada ya hapo unaweza ukaona kwamba maneno yako mengi yanazidi chini, lakini ukivuta hivi maneno yote yanakuwa yamekamilika. So nita select huu, nita drag, then nitakuja nitasema tuweke regular. So nitaendelea tena kucopy, nitachukua hii icon nitaileta huku, tuna vice versa, na huyu pia nitamchukua nitamleta huku upande mwingine. Kwa huyu na huyu nitahakikisha wana align kuanzia left, then huyu na huyu na wenyewe pia wana align kuanzia, sorry, huyu, huyu na huyu nitahakikisha wana align hivi, alignment left. Haya, huyu watatu ni maneno gani? Nitakuja huku kwenye text zangu, custom payment gateway, nitacopy, nitakuja haya maneno nitayapaste hapa, then nitahakikisha haya chini weight ya font nitaselect, nita highlight, nitakuja nitaweka regular. So naweza nika drag hii shape nikapunguza, nika select huyu na huyu, then nikahakikisha nimefanyeje, nimebonyeza kitu kama hiki. Then baada hapo nita drag, nitashusha chini kama hivi. Baada ya hapo huyu nitam vice versa kwenda huku na huyu nitam vice versa kwenda huku. Kwa huyu atakuja hapa. So nitarudi tena kwenye text zangu, nita select mobile payment au e-commerce sijui nini, maneno yote yaliyokuwepo hapo nitaya paste. Then nitabadilisha weight ya haya maandishi, nitaweka regular. Baada ya hapo nitahakikisha huyu na huyu nimewaalign center hivi horizontal, na huyu pia hivyo hivyo horizontal. Hawa pia tayari, huyu na huyu, hawa wote nitakuwa wawe aligned right kama hivi, lakini huyu na huyu nimewaalign left, lakini huyu na huyu nao nimewaalign left, na huyu na huyu lazima wawe aligned left kama hivi. Next nitachukua hii rectangle kwa ajili ya kutengeneza social media hapa chini, location na vitu vingine. Naweza nikavunja kidogo sheria nikavuka hapa, lakini nikiwa na uhakika kwamba sitaharibu muonekano. So kitu kama hiki. Haya. So then baada ya hapo nitakachofanya inabidi nitengeneze hizi nani, haya maandishi yaliyoko hapo. Kwa hiyo kusave muda, kwa sababu always ni kitu kinaeleweka. Mimi nitakopi hawa. Sorry, nitawakopi hawa wote hapa. Nitawakopi hawa wote hawa pamoja na icon zao ili nije niwaonyeshe jinsi gani ya kubadilisha hizi icon. Nitakuja nita edit. Then nikisha edit nitarudi huku hapa kwenye sehemu ya design yangu. Nitakuja nitasema edit, paste in a place. Nadhani imekuja kukaa huku. So nitakuwa zije hapa. So nitavuta kidogo chini kama hivi, then pia nitavuta Nitavuta juu kidogo kama hivi. So hawa nitawashusha chini na hawa pia nitawashusha chini kama hivi. Maybe naweza nikachukua hata huyu pia nikamshusha chini ili niweze kugawa kama hivi, lakini huyu nitabadilisha, nitaweka white. Lakini nitam right click, nitasema arrange, nitampandisha juu. Font pia hizi nitabadilisha. Haya, sawa, kwa nitakuwa nimechora hivyo. Then ninachoweza kufanya tu, naona kama space kidogo, nitapandisha juu kidogo huyu our services, na huyu nitampandisha juu, nitampandisha kidogo na huyu hapa. Then hawa pia nitawapandisha juu ili chini kabla ya kufika kwenye social media kuwe na angalau space kidogo ya kutosha. Kwa hiyo ishie hapa. Nadhani kuna line fulani, yes, hii hapa tutaipandisha juu kidogo kama hapa. Yes, then huyu hapa tutampandisha juu kama hivi. Yes, ili aishie hapa. Kwa hiyo sasa hivi design yetu itakuwa imefikia hapa na ambapo almost ndo mwisho. Kwa hiyo nitaonyesha kabisa jinsi ya kupreview. Ukiwa umemselect huyu, unaweza ukaja hapa view ukasema presentation mode. View presentation mode itaenda kuonyesha design yako itakavyoonekana baada ya kumaliza kuidesign. Kwa kama kuna changes zozote unahitaji kufanya, unaweza ukaisoma kwa uzuri hapa na ukaona, unaweza ukaangalia kwa karibu zaidi, na unaweza ukazoom kama hivi kwa control alama ya kujumlisha, ukaona kila kitu chini kiko clear, na unaweza ukapandisha juu ukaweza kufanyaje, ukaweza kuona kitu kama kiko clear. Then ukimaliza bonyeza escape kwenye keyboard yako. Sawa. Sasa hatua ya mwisho kabisa ni kuitoa kazi yetu kwa ajili ya kuipeleka kwa mtu wa printing ili tuweze kutoa kitu. So tunafanyaje? Njoo file, kisha nenda sehemu iliyoandikwa save as, save as. Baada hapo itafunguka dialog kama hii. Then hapa kwenye save as type badilisha, weka PDF. Then hapa weka jina unalolitaka wewe, then bonyeza save. Baada ya hapo itakuja dialog kama hii ambayo unaiona. Then kwenye PDF preset chagua kati ya high quality print au unaweza ukachagua hii inaitwa press quality. Mara nyingi watu wa printing huwa wana recommend utumie hiyo, lakini mara nyingi mimi huwa natumia high quality print, ndio my favorite. Then baada ya hapo kishamaliza kila kitu, bonyeza save PDF. Kwa ukibonyeza save PDF, hakikisha hapa hizi zote ziko checked, hasa hii view PDF after saving, kwa maana ukisha save itakuwa rahisi kuweza kuiview yenyewe automatically. Kwa hiyo utabonyeza save PDF. Kwa hiyo utaiacha, baada ya muda itasema saving PDF file, itasave kama hivyo. Baada ya kumaliza kusave, basi itakuwa rahisi kuifungua yenyewe. So hii ndo design yetu ambayo imekuwa saved kwa ajili ya kuiprint. Quality ni kubwa, ni vile tu ina quality kubwa sana, that's why inakuwa kama pixelated. Yes, hapa imefungua, kwa hiyo ina take time. Unaweza ukaona design iko quality, kila kitu kinaonekana, details zote. Kwa hiyo unaweza uka preview hii, hii ndio tulio design leo, hii ndio ilikuwa imedesigniwa mwanzo kama reference. Kwa hiyo unaweza ukaona tumeweza kuicopy na kuitoa kama ilivyo, na and this is the way itakao kusaidia wewe kuweza kumaster ujuzi kwa haraka, kuweza kucopy imitation ya design zingine ukatengeneza zako portfolio, then ukafuata zile hatua tano ambazo nimewafundisha kwenye programu yetu ya Graphic Money ili uweze kudive na kufika mbali zaidi.